Yes, karibu tena mwanamichezo katika channel yetu ya Tanfootball TV. Tunazo taarifa mbalimbali za kukujuza kuhusu usajili ambao vilabu vingi barani Afrika vinasubiri madirisha yao kufunguliwa kuanza rasmi. Striker wa Al Hilal Makabi Lilepo anukia Young Africans na kufunguka dili lote kuhusu yeye na Young Africans. Yanga wameanza mazungumzo rasmi na star mkongomani Makabi Lilepo wa Al Hilal ya Sudan. Tanfootball tunafahamu kuwa mshambuliaji huyo mwenye kasi yupo katika mazungumzo mazuri na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, ambaye hii ni hatua ya pili kwake kutaka huduma ya Makabi Lilepo ambaye hata Simba wanamtaka, lakini pia Azam. Mapema Hersi aliwahi kuhitaji huduma ya Lilepo kabla ya kusajiliwa na Al Hilal, lakini klabu yake AS Vita ilihitaji kiasi kikubwa cha fedha, hatua ambayo iliwafanya Young Africans kunyosha mikono juu. Lilepo kitu ambacho bado anashindana na Young Africans kwa sasa ni mshahara mkubwa ambao Young Africans inamtaka au shushe ili aje kwa mabingwa hao kwa kuanzia msimu ujao akikiwasha kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia Agasti 18. Mwenyewe Lilepo ambaye mkataba wake na Al Hilal unakoma Juni 24, 2024 amezungumza kwa kifupi, amesema: "Nimezungumza na klabu nyingi, lakini naweza kusema kuhusu Yanga ndiyo tuko eneo zuri. Nimewaambia ninachohitaji na subiria tufikie sehemu tutakubaliana. Yanga ni klabu kubwa, wako katika kiwango bora kwa sasa. Ngoja tumalize majukumu ya timu ya taifa, tutajua uhakika ni upi," alisema Makabi Lilepo. Je, Young Africans iwapo atafanikisha kumshusha striker mkongomani Makabi Lilepo ambaye amekuwa na kiwango bora sana katika misimu ya hivi karibuni toka akitumikia AS Vita na baadaye akahamia Al Hilal. Al Hilal kwa sasa hivi ligi yao imesimama kutokana na changamoto ya vita vinavyoendelea katika nchi ya Sudani, kiasi ambacho mastaa wa Al Hilal wengi wamevunja mikataba na kuondoka, na Makabi Lilepo yeye yupo kwenye mazungumzo ya kuondoka hata ikiwezekana kwa mkopo, ili aweze kuendelea kulinda kiwango chake. Na amesema timu pekee ambayo yuko eneo zuri katika mazungumzo hayo ni klabu ya Young Africans, na iwapo watafika maeneo wakakubaliana, basi tutegemee kumuona akivaa uzi wa kijani na njano katika msimu wa 2023 2024, na ligi ya mabingwa barani Afrika itakapoanza kutimua vumbi Agasti 18, basi atakuwepo na yeye Makabi Lilepo.